Kwa majina naitwa Samuel Peter, ni katibu wa wilaya ya Kahama na niko hapa Mlimani City kwa ajili ya kuja kuamua hatima ya wanakahama. Na kama tunavyofahamu, tulikotoka kuna watu na watu wametuagiza kwamba lazima turudi na Lissu, na hii ni habari ambayo haipingiki na huwezi ukazuia mafuriko kwa mikono. Kwa hivyo basi, kuna vitu ambavyo vilikuwa vikiendelea na vinaendelea. Kuna fedha timu zinatumika, kuna watu tunapewa fedha, watu tunachukua, lakini hiyo haiwezi kubadilisha habari ya kula. Na tunachokisema ni kwamba hizo fedha ambazo zimekuja na zimetumika bado haziwezi kubadilisha maamuzi ya watu ambao wametuagiza. Na tunaamini watu ambao walituchagua na wametuagiza kuja hapa Mlimani City ni lazima tuna mtu ambao wanahitaji ambaye ni Heche pamoja na Tundu Lissu. Na sisi kama Kahama, pamoja na fedha ambazo zimeendelea kuja na zimetumika kwa nguvu kubwa, lakini tumesema hatuwezi kuchagua watu ambao sio sahihi. Na kwa wakati huu tunataka mabadiliko ndani ya chama. Na kwa sababu tunataka mabadiliko ndani ya chama, fedha watu tumepewa na watu wamepewa na tuna uhakika na tunarudi na Heche na tunarudi na Tundu Lissu na mabango yao yako hapa.
Na mabango yao haya
Na mimi nachowahakikishia waandishi wa habari ni lazima leo tuondoke na Lissu na lazima tuondoke na Heche, ndio chama kitakuwa kwenye misingi ya haki.
Kahama
Kama tunaingia ndani ya uchaguzi wa ndani ya chama, tunatumia rushwa, tunatumia nguvu kubwa ya tunaleta mapolisi, tunaleta ushabiki ambao hauna faida, hata tukajenga hiki chama. Tunaomba watu wote wanaosikia na watu wote wanaotufuatilia, tunataka mabadiliko, na sisi tunaenda kufanya mabadiliko. Tutaondoka na Lissu, tutaondoka na Heche ili tulete heshima ndani ya chama.
Kwanza unaweza ukatuambia kwamba wewe ni mpiga kura, lakini umetoa hapo tuhuma za rushwa. Una ushahidi wowote kuhusiana na hilo?
Ushahidi hatuwezi kuwa nao kwa sababu ni ushahidi, lakini ushahidi tulionao ni wa maneno kwamba hela tunazo, tumepewa na tukathibitishiwa kwamba tumepewa, tukaambiwa kwamba bwana, hii ni nauli na mambo mengine kwamba tufanye maamuzi, lakini hatuwezi kubadilishwa kwa sababu ya fedha.
Kwa majina naitwa Boniface Kalembera kutoka Mwanza, jimbo la Kilosa. Mimi
Wewe unaweza kutueleza kisa chako cha kupewa hela kilikuwaje?
kijana,
Kisa ni kwamba kuna watu walifika wanatueleza kwamba
lakini niko hapa kwa kazi moja tu,
Walifika wapi?
walifika Kahama na wakaja wakatueleza kwamba tunataka mtuchagulie Mheshimiwa Mbowe, na baada ya kuambiwa tumchague Mbowe tulikataa, na baada ya kukataa wakaleta fedha kwamba bwana, kuna fedha hii ya nauli na fedha hii hapa ya wajumbe.
tumekuja kutafuta maridhiano ya chama chetu, na maridhiano ya chama chetu ni kupata mabadiliko ya kiongozi. Ninaposema mabadiliko, maana yake tunamhitaji Tundu Lissu na Mheshimiwa Heche kukinusuru chama chetu.
Na baada ya kuambiwa vitu vya namna hiyo tulisema tuko tayari, na baada ya kukubali watu wetu ambao tulikuwa nao tulichukua hizo fedha tukasema hizi ni fedha za Mama Abduli, acha sisi tuzipate kwa sababu tulikuwa tunazisikia.
Wananchi tunakotoka wametuelekeza, nendeni mkatuletee Tundu Lissu na John Heche, vinginevyo mbaki Dar es Salaam.
Na baada ya hapo tulipopewa zile fedha maamuzi yetu yakarudi pale pale, na wajumbe wangu wote wa wilaya ya Kahama wanajua hili, na tumekubaliana kwamba sisi kama Kahama hatuwezi kuuza chama kwa sababu ya fedha ya Mama Abduli.
Kwa sababu hizo, sisi wajumbe ni waaminifu na waadilifu, tutawapelekea John Heche na Mheshimiwa Lissu. Lakini cha kushangaza, mwandishi wa habari, tumefika kwenye eneo la mkutano ambapo tumekutana
Kwa hiyo maana yake kumbe fedha mlizopewa ni za nauli.
Ni tuliambiwa kwamba
na mabaunsa wa kila
ni rushwa
ni rushwa hiyo, kwa sababu naambiwa kwamba
aina, tumekutana
nje ya mfumo,
nauli, kwa
na magari ya
sio
sababu ni nje ya
polisi
utaratibu.
mfumo.
yamejaa.
Sasa unasemaje kwamba hiyo ni fedha
Tunajiuliza sisi wanachama wa Chadema,
Hiyo sio
ambayo unasema
tumefanya uchaguzi
pesa halali, ni pesa
sio fedha halali,
wa serikali za mitaa,
za Abduli, pesa chafu
ni fedha chafu?
tumeporwa uchaguzi wa watendaji wa vijiji
Ehe.
na inaonekana kabisa.
na mitaa wameshindwa kutangaza, polisi wapo.
Mimi nimetoka Dodoma, katibu wa wilaya mstaafu, nimekuja kwa gharama zangu kumpigia kampeni Tundu Antipas Lissu.
Leo kwenye uchaguzi wetu wamekuja kutulinda polisi. Ni jambo la ajabu sana na ni hatari sana.
Naitwa Melkizedek Lesaka, nimeungana na mjumbe kutoka Kahama hapa, kiongozi mkubwa.
Na sisi tunasema wajumbe, madalali Chadema basi, hatujaja kuuza chama, tumekuja kukiokoa chama.
Tunasema udalali wa mifumo ya kina Mbowe na katika mazingira ya Kuwenji, wao wamechukua pesa kutuharibia chama chetu.
Na namna ya kukiokoa chama ni kumleta Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Heche, ndio matumaini ya Watanzania na wanachadema wote Tanzania.
Hatutakubali hawa Heche na Tundu Antipas Lissu ndiyo neema kwa nchi yetu. Naam,
Hiyo rushwa ambayo inasema, mbona inaonekana kama hamna ushahidi wa moja kwa moja?
Chama kimeyumba kwa sababu ya msimamo wa mwenyekiti.
ushahidi ndio wajumbe hawa kupata hela kinyume na utaratibu wa chama ni rushwa.
Mwenyekiti amekuwa baridi sana. Mwenyekiti baada ya miezi 8 magerezani, alipoibukia Ikulu, mwenyekiti akawa baridi.
Yaani ukipewa hela na ukaambiwa kwamba issue ni Mbowe, it's simply mean hiyo ndio rushwa, kwa sababu hela za wajumbe zinaeleweka na ushahidi ndio huu hapa.
Mwenyekiti Freeman Mbowe ukimtazama